Sumbua sana Bwana Yesu, sumbua sana Bwana Yesu. Wiki ya pili ndo nikapata maono. Nikamwona mtu mweupe anatembea hewani ila ana uso wa pasta wangu. Akasema Paul Koba. Hiyo baba, ndio nakufa baba. Amina baba. Yeah baba, umeniua yenyewe. Akasema Paul Koba, pokea roho ya neema na kuomba. Siwatanii ndugu zangu, tangu hapo maombi kwangu yamekuwa ni sijitahidi kuomba. Ni kama kuna mashine ndani inaomba. Siwatanii. Yaani kwa kadiri masaa yanavyoongezeka usikii kuchoka. Yaani unaona kana kwamba ndio umelianzisha, yani kwamba ndio limeanza. Limeanza hili. Sehemu fulani mpaka watu wanawaambia, niambie ukweli, ninavyoongozwa na Bwana au saa ngapi? Kuna mahali tunaomba hadi jua linakuwa kweupe sasa, jua limejua. Alafu hapo milango imefungwa, mikojo yote tunaifunga mikojo. Sababu mikojo inaundwa kijinga jinga. Unaifunga kwa jina, tunaifunga mikojo yote. Hakuna kwenda chooni hata kichwa kimoja, wote ni mwendo wa kutokota. Mikojo inasikia, inasema hatutoki baba. Unataka uwe na matokeo, omba, acha ujinga. Omba. Usiombe kwa matukio eti jamani nimealikwa kuhubiri. Acha niombe sasa. Hutakuwa na matokeo. Kuna level nyingi za power, ila kuna kitu cha dunamis. Dunamis ni nguvu ya Mungu inayozalishwa kwa kuomba. Eti umezalisha power, ukija kwenye huduma umeitumia, baada ya ibada nyingine ukija hauoni hayo mambo. Sema imekuwaje? Unatembea kwenye dunamis. Ukiomba sana kuna kitu kratos. Ni nguvu iliyozalishwa nyingi. Yaani hiyo matokeo yanakuwa constant kwenye huduma. Kwa mfano mimi nina uhakika yoyote mwenye allergy anapona. Yaani hata nikute nimelala hivi. Amka na umwali, niambie nenda kale, acha ujinga unanisumbua unanitoa kwenye usingizi. Kaa haraka. Sikutanii wala sijifanyishi wala sio kiburi. Ukiomba sana kuna vitu rohoni unapewa vinakuwa vya kwako, unatembea navyo kabisa. Kwa mimi najuaga uvimbe, allergy. Yaani hata amka na uvimbe, ambia uvimbe ondoka haraka, acha ujinga, uvimbe futi. Unafutika, amen. Niache nilale. Kwa sababu gani? Kuna maeneo fulani ukifika rohoni hivi. Pia kwa nini uombe? Kwa sababu ukiomba unajitofautisha mbinguni ukaaje. Biblia inasema pana tofauti ya miili ya dunia na miili ya mbinguni. Mtikise jirani yako mwambie kuna tofauti ya miili ya dunia na miili ya mbinguni. Kama of course mbinguni kama wewe ni mfupi utakuwa mfupi hivyo hivyo. Usifikiri nitarefuka kule ufupi enara. Urefuki enara. Yaani mpaka hivi itakuwa imekupita. Ila miili ya mbinguni inakuwa na utukufu mwingine. Ule utukufu ndio unaotutofautisha tukae wapi. In fact kiukweli wewe ukikaa na Elia Mtishbi utamsumbua Elia. Elia, ulishushaje moto? Niambie ukweli. Uliweka kiberiti chini au baruti? Ambia acha ujinga, maombi tu haraka. Kwa wewe ukifa sasa hivi unaenda mbinguni, ila unakaa na yule mwizi. Hamna story niambia. Ilikuwa kidogo tu Yesu kaniokoa, rehema za Mungu zilikuwa nyingi jamani. Kwa hiyo ndo hamna story za maana. Kwa unachagua uwaje. Na utakaa wapi mbinguni unachagua sasa. Mwambie jirani yako hatukae wote mbinguni. Ya, nimeona pale kuna mapacha. Mwambie pacha yako. Msiwe pacha yako muamshe. Muamshe afu mwambie pacha. Mwambie pacha. Mwambie pacha. Hatukae wote mbinguni. Upacha hapa hapa duniani. Ukitaka ukae na mimi inabidi uombe kama mimi, uwe na matokeo kama ya kwangu, ndo tunakaa wote pale. Nakwambia umefuata nini hapa? Hii na mimi level zako. Na basi kaa tulia. Tunakaa wote. Kaka Koba, napenda nikae na wewe mpaka mbinguni. Omba, acha ujinga. Unaomba tu, unaga uzungu mwingi. My Lord, you love me too much. Presentation zote unatetemekaga hivi. Kwenye maombi usijifunzie Kiingereza kwenye maombi. Kwenye maombi omba. Omba kwa herufi kubwa tena. Unajua kuna yale maombi ya Herufi ndogo. Baba, umejua kunifurahisha. Unaomba kwa nyimbo, umenifuta machozi. Ujinga mtupu wewe. Tokota, tokota. Kwa sababu binti mmoja, ngoja nikwambie, ukiomba vizuri hutokosea mtu wa kukuoa au wa kuolewa naye. Binti mmoja akanitafuta leo,